Sawa, mimi langu ni hili moja, naomba tu niambie, nipe mbinu nikamwambieje mume wangu kuhusu hii mimba. Mimi sielewi nitamwambia nini, niambie nimweleshe vipi ili aweze kunielewa, maana yeye anajijua hali yake yote.
Simple. Mbona simple tu. Kamwambie hivi, mume wangu, nina mimba yako.
Bye. Sasa mimi nitamwambiaje mume wangu? Najuta. Ni bora tu ningesubiri wakati wa Bwana.
Wewe nani? Mbona unaingia ndani kwa watu bila hodi?
Eti unaingia ndani kwa watu bila hodi. Wewe unaniuliza kama nani?
Mimi mke wa Brian, ndio maana nakuuliza haya maswali. Umefuata nini humu ndani tena bila hodi?
Eti kama mke wa Brai. Wewe una hadhi ya kuwa mke wa Brai? Sikia nikuulize swali. Hivi wewe ukimwona mke wa Brai unaweza ukamfahamu? Mke wa Brai ni mimi hapa. Mimi ndo Mrs. Brai. Na hapa nilipo nina ujauzito wake.
Una ujauzito?
Unaitika, unakubali. Usichosikia ni kipi?
Sasa haya mambo yenu mimi yananihusu nini? Na unaletea hizo mada hapa ili nikueleweje wewe dada? Sikiliza, cha kufanya hapa naomba utoke. Msubiri wewe bwanako huko nje ili mzungumze mambo yenu. Humu ndani kuwa na heshima napo. Sijapenda, sawa?
Mimi ndo mke wa Brai. Na mimi ndo Mrs. Brai. Sijui unanielewa. Halafu nataka nikuulize swali. Unaweza ukaniambia kwamba humu ndani unafanya kitu gani? Na kimekuleta nini? Na kwa nini? Na kwa misingi ipi? Niambie nitoke. Na hauna cha kuniambia humu ndani. Yaani unaniambia nitoke wewe kama nani? Na kwa nini uniambie nitoke?
Kwa hiyo wewe unataka kusema Dada toka.
Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu.
Toka hapa sio kwako.
Nimekwambia humu ndani sitoki. Alafu huo moto unaotaka kuucheza wewe huwezi. Yaani hapa bendera chuma, mlingoti chuma. Cha kunifanya hauna. Na kama unachonifanya kama mwanamke.
Wewe unatakaje?
Kwa nini wewe unatakaje?
Toka.
Unachotaka mimi ndo nataka.
Toka.
Sitoki.
Sitoki. Nikwambia toka.
Sitoki. Labda utoke wewe.
Wewe ndio utatoka sababu hapa sio kwako. Toka.
Wewe bwana, peleka kongolo zako nje. Eh, tena subutu. Nitakuharibu sasa hivi binti.
Kwani kuna nini hapa?
Mume wangu, naomba uniambie huyu ni nani?
Ah, huyu hapa ni mke wa jirani tu hapa. Lakini tabia zake sijazikubali hata siku moja, kwa sababu kuna kipindi waga naingia humu ndani bila taarifa. Na isitoshe, mfano kama nikiweka maji bafuni, yeye anaweza akaja akachukua, naingia bafuni maji nakosa. Kwa na vitabia tabia, sasa sijajua kama akili zake ziko sawa. Vipi?
Kumbe ni mke wa jirani. Huo mdomo wote anaoleta hapa ni wa kazi gani?
Yaani unanikana mpaka unakana mimba yako.
Sikiliza baby. Huyu hapa kama jinsi unavyomuona hana akili, kwa hiyo natakiwa tumpeleke. Nikunyoshea kidole. Kwa hiyo unanipangia kama nani wewe?
Yaani kisa upo na huyo mwanamke ndio unanikana kiasi hicho?
Sikiliza baby, huyu hapa ni kama chizi, hajielewi hata nachokiongea chenyewe hata si.
Usithubutu kuniita mimi ni chizi.
Ah?
Mimi sio chizi. Sijui unanielewa?
Dada toka.
Sikiliza, sikiliza, usiwe na haraka, nakuomba utoke nje. Alafu wewe nishakupanga kila kitu, kwa hiyo usijitoe ufahamu. Mi tabia zako mara ya mwisho nilikwambia nini wewe? Sitaki masiala na wala sitaki mazoea na hiki chumba. Unamwona huyu? Huyu ndo malkia humu ndani. Wewe nishakukataza kuingia humu ndani wewe. Mara ngapi nakukataza?
Inamaanisha leo hii wewe haunijui mimi? Yaani unanikana mpaka unakana mimba yako.
Nisikilize Blai, naomba unitolee takataka yako nje. Hapa ni kwangu, naomba heshima.
Wewe Koma tena kwa masaa gusa takataka.
Kelele wewe.
Wewe mikono hiyo unamnyoshia nani?
Kelele hapa sio kwako.
Haya, nakuomba utoke nje. Alafu Toka nje.
Toka. Chefu. Yaani vijike vingine bwana, ufupi tu. Tako lenyewe haijulikani liko wapi. Bai, naomba uniambie dada ni nani?
Kwa unataka nirudie mara ngapi sasa?
Sawa, anaweza kuwa chizi au hajielewi. Vipi kuhusu hiyo mimba?
Mimba? Sasa mke wa mtu sana mume wake yule.
Ina maana yeye akosee vyumba vyote aje ingie humu ndani?
Sasa wewe hujiulizi. Yaani mtu ana mume wake alafu anakuja hapa anakuambia sijui nina mimba yangu. Sasa wewe imekuja kujaje? Haya, huyo mume wako anafanya nini huko ndani? Ah, bwana achana nao.
Mimi mazoea hayo sijapenda bwana.
Ah, usijali, sawa.
Mtu anakuja mpaka ndani bila hodi, jamani.
Sasa maisha gani hayo sasa na wewe unakasirika? Wewe mtu mwenyewe unamuona kabisa akili zake zile. Haya kaa. Usinune sasa.
Sawa.
Tabasamu. Ndio tabasamu gani sasa huko?
Say, I'm back again.
Ali pombe bana aliyotengeneza pombe akatengeneza raha sana. Sasa huyu mwanamke nimekuja hapa tangia saa 4 hamna mtu ndani kweli. Yule jamaa anatembeaje na mke wangu? Yaani mimi nagalamika muda wote, nagalamika muda, kumbe mke anatoka na mshikaji tena, mshikaji wangu jirani. Acha ninywe pombe. Mm. Ah. Pombe hizi, pombe tamu. Mapenzi haya hivi, mapenzi haya mpaka lini tunateseka tu? Unamwamini mwanamke, unampa kila kitu, lakini bado anakusaliti. Acha nilewe. Ah, pombe.
Mume wangu, ina maana tangu ulivyoondoka asubuhi ndo unarudi sasa hivi?
Mke wangu, nimerudi hapa muda mrefu. Kuja hapa nimekaa hapa nimesubiri mtu, sijui ulikuwa umeenda wapi.
Na unarudi ukiwa umelewa kiasi hicho? Nimetoka kazini kwako kukuangalia, ulikuwa haupo. Kwani leo ulienda wapi mume wangu unarudi ukiwa umelewa hivyo? Nyumbani umelewa kiasi hiki kweli?
Wewe mwanamke, mimi umeniona mimi nimelewa? Mimi nimelewa? Mimi sijalewa.
Mume wangu, hizi ni pombe hii jamani, hizi ni pombe hii. Umeanza lini kulewa mume wangu lakini?
Mimi mke wangu sijalewa, mamangu sijalewa bado.
Hivi ni wewe mume wangu amenibadilishia?
Hapa kwanza hapa nataka nirudi ba nilewe.
Ee Mungu wangu we.
Pombe tamu, pombe. Kama hujui pombe ilivyo na ladha. Wewe. Ali mke wangu, kwani ulikuwa umeenda wapi bwana? Nimekuja hapa nimegonga mlango, nimegonga, gonga we. Hamna mtu kunifungulia.
Eh, Mungu, mbona hii ndoa inakuwa chungu kiasi hiki mimi? Okay, sawa. Basi naomba tuende ndani. Mi nimerudi.
Ah.
Inuka mume wangu, twende ndani.
Ah.
Jamani. Ah, inuka sasa taratibu. Jamani, hii ndoa mbona inakuwa ngumu mimi jamani. Kama siwezi hii ndoa. Taratibu sasa mume wangu utaumia.
Acha nilewe basi.
Basi tulia nifungue mlango.
Sawa.
Jamani.
Pombe hizi. Yaani mtu anakwambia ukinywa pombe nampunguza mawazo, kumbe ni unazidisha mawazo kichwani.
Basi twende. Taratibu sasa.
Ah.
Karibu mwanangu.
Asante. Sema leo umependeza.
Asante.
Aha. Unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu nimeshinda salama.
Mhm.
Babe. Funguo. Fungua huko.
Ah, leo amazing. Leo ndio inaitwa siku ya kufanyani, sijui ndio miti huteleza, sijui inakuwaje. Sasa mbona umeifunga sana we naye?
Nilikuwa nataka nikupe challenge.
Singekuwepo. Sema unajua baby, hii nguo nyekundu inakupendeza sana. Unajua baby, hii nguo nyekundu inakupendeza sana.
Kweli?
Kwa sababu unajua mi nikiona nguo baby, mbona unakata simu kulikoni?
Nitatutoa kwenye modi mpenzi.
Hebu mpokelee basi, huenda kuna kitu.
Hebu leta hiyo simu.
Baby, acha.
Leta bwana. Napokea.